Fullback wa mpira Mohamed Hussein Tshabalala wakimtambulisha rasmi ni kuwa ni mwananchi. So tuangalie upande mmoja wa faida, tuangalie upande mwingine wa mauzo. So hapa tunazungumzia ni faida, hasara, kwa sababu Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain wa Simba, alikuwa ni fullback ya mpira kweli kweli, na ni miongoni mwa mabeki tegemeo alikuwa ni tegemeo ndani ya kikosi cha Simba ndani ya misimu 11 mfululizo akizima mwanzo mwisho. Hatimaye anajiunga na Yanga. Yanga wanaangalia na kuboresha kikosi chao, kila wakiangalia mchezaji ambaye anapatikana sokoni mwenye quality, mwenye uwezo wa hali ya juu. Kama anapatikana sokoni tu, kwa wao ni swala jepesi sana kumchukua na kumsainisha. Ndio hiki ambacho tumekishuhudia kwa fullback ya mpira Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akijiunga na wao moja kwa moja na kutambulishwa usiku. Tukumbuke huyu ni muhimili mkubwa, alikuwa ndani ya kikosi cha Simba na hatimaye sasa hivi anaenda kujiunga na mahasimu. Hawa ni watani kabisa wa Kariakoo, Simba na Yanga. Mtu anatoka Simba anaenda zake Yanga. Hili linakuwa ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu Zimbwe Junior, tukubali tukatae, ni beki na ni mchezaji ambaye alikuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba. Ni vile tu masuala mazima ya kimkataba na mkataba wake umeisha, ameondoka free na free imempa lupo kubwa sana ya kujiunga na wananchi, na hatimaye anaenda kuvaa kijani na njano sasa hivi rasmi. Anatoka kwenye ile nyekundu na nyeupe na anahamia kwenye kijani na njano rasmi. Tutamshuhudia msimu unaokuja kwenye mashindano ya kuanzia ngao ya hisani, tutamshuhudia vile vile kwenye ligi kuu na mashindano mengine yoyote ya kimataifa akiwa na uzi wa mwananchi. So anaenda kukabiliana namba na Shadrack Isaka Boka Mede Mede, wanaenda kupambania namba hiyo usisahau, anacheza Nickson Kibabage, na hii ndi itakuwa kama ni fursa ya Nickson Kibabage, inaonyesha moja kwa moja kuonyeshwa njia ya kutokea. So ingizo lake ndani ya kikosi cha Yanga tunaweza kusema kwamba Yanga wamesajili beki, wamesajili mchezaji mwenye quality na uwezo wa hali ya juu. Tukiangalia wamefanya maingizo ya wachezaji wengi, wachezaji mbalimbali. Kuna mwamba anaimbwa sana Dumbia, yupo kati pale, anakata umeme, anafanya anavyotaka yeye. Siku ya kwanza tu Pacome kumuona anashangaa Yanga walimpatapata vipi yule mwamba, kwa sababu anamfahamu vizuri. Sasa jiulize combination ambayo inatengenezwa ndani ya Yanga ya msimu unaokuja itakuwa kwenye ubora na quality ya hadhi ya juu kabisa. Tushuhudie ni mengi sana yanaenda kutokea ndani ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara. Usisahau kwamba Simba nao wanafanya usajili wa moto kabisa, lakini hiki walichokifanya wananchi kumchukua Zimbwe Junior ni kuwanyong'onyesha kwa kiasi kikubwa kabisa mashabiki wa watani zao Simba Sports Club, kwa sababu mtoto walikuwa wanaamini mwana ni wao na walikuwa wanamtegemea, walikuwa wanampa majukumu ya kila namna. So je, tuulizane, mashabiki wa Simba watakuwa wako tayari kumshangilia Tshabalala popote alipo? Maana kuna watu walikuwa ni wapenzi na wadau wakubwa wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, hatimaye leo ametangazwa rasmi, ile stori na kelele zimeisha tena, amekuwa mwananchi rasmi. Hii inawapa lupo kubwa sana mashabiki wa Dar es Salaam Africans baada ya kuona mtu ambao alitegemea kwamba atakuwa mchezaji wao Jonathan Sowah baada ya kutambulishwa kule Unyamani, hatimaye na wao wameenda kupiga kwenye mshono, wamemchukua Zimbwe Junior. Hii ni kama kulipa